Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Naam, tukiripoti kutoka hapa kituo kikuu cha mabasi ya mkoani cha Magufuli, mashabiki wa Simba tayari wameshatua msafara wao hapa kuja kuendelea na zoezi lao ambalo wamelianza kule Magomeni Mikumi la kubandika stika mwanzo hadi mwisho. Kubwa zaidi kama nilivyoweza kukujuza ni kutangaza mchezo wao huu wa kimataifa African Football League dhidi ya National Al Ahly. Na kama unavyoweza kujionea mwenyewe, hao ni mashabiki wa Hamasa, timu ya Hamasa ambao wanaanza hamasa zao hapa katika uwanja wa mabasi wendao mikoani wa Magufuli Terminal. Mimi nimewasili hapa na nawaona, nitazungumza na shabiki mmoja mmoja hapa ambaye yupo ndani ya hamasa, atanieleza furaha yake ni namna gani. Mambo vipi dada?
Kwema.
Mambo Uko poa?
Poa. Niko poa.
Naona vibe ni kubwa.
Kama lote.
We. Mmejipangaje wana Simba?
Tarehe 20 Al Ahly hatoki.
Tarehe 20
Al Ahly hatoki.
Unajiamini?
Kama kanaiamini timu yangu.
Kinachofanya ujiamini nini?
Timu yangu ipo vizuri.
Una uhakika nayo?
100%.
Nimewasikia mnasema haiwahusu wakina nani?
Utopolo.
Haiwahusu?
Eh.
Wakitaka kuja je?
Waje tu lakini haiwahusu.
Hawasiingilie kitu.
Eh.
Bwana huyo ni shabiki, lakini bado naendelea kuzungumza na mashabiki wengi wengi ambao wapo hapa kwa ajili ya hamasa. Mimi naendelea kuzungumza nao. Al-Qaeda, Al-Qaeda.
Yaje?
Mambo.
Shwari.
Naona vibe ni kubwa.
Kama kawaida.
We. Yote maandalizi ya kumkaribisha
Sahi kabisa kwa sababu ndio tuna jambo letu na ndio wenye nchi. Yeah.
Nasikia mnasema hii haiwahusu.
Kwa sababu wao hawamo. Itawahusu kitu gani? Kwa sababu wao hawashiriki.
Lakini Al-Qaeda mchezo mkubwa huu.
Ndio mkubwa na sisi wenyewe ni wakubwa.
Mmejipanga?
Tumejipanga vizuri na ndio maana unaona hamasa inaendelea kama kawaida.
Kipi kikubwa ambacho mnatamani kukiona siku ya mchezo wenu dhidi ya Al Ahly? Kitu gani kikubwa mnatamani kukiona?
Kikubwa wachezaji ni wazuri na tunatarajia kupata matokeo mazuri kwa sababu Simba ni kubwa na inafahamu mchezo wenyewe kwamba tunakutana na Al Ahly watu wa aina gani. Kwa hiyo Benjamin Mkapa tunaenda kuifungua kwa ushindi mkubwa tu.
Kwa hali ya kikosi ulioiona mpaka sasa, Al-Qaeda inakupa mategemeo ya asilimia ngapi kuibuka na ushindi?
Asilimia 10,000.
10.
Sio 100 tena, asilimia 10,000 kwa sababu kikosi ni kikubwa na kikosi kipo imara. Muda wote saa yote kinakupa matokeo.
Asante Al-Qaeda.
Asante pia.
Na mimi naendelea kuzungumza na mashabiki ambao wako hapa uwanja wa, wapo hapa kituo cha mabasi ya Terminal kwa ajili ya mchezo huu wa leo. Endelea kusalia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo zinaendelea hapa. Hawaamini macho yao. Mambo vipi?
Macho poa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Hawaamini macho yao kina nani?
Al Ahly.
Al Ahly.
Eh.
Ndio hawaamini macho yao?
Hawaamini.
Una uhakika kweli hawaamini macho yao?
Hawaamini.
Wewe.
Eh.
Sio wageni hapa.
Mimi nakwambiaje hawaamini?
Hawaamini nini?
Eh. Hawaamini macho yao. Kitakachowakuta.
Kama We.
Kitakachowakuta. Eh.
Mmejipanga?
Tumejipanga sana yani.
Unategemea ushindi wa mchezo wenu dhidi ya Al Ahly?
Nategemea ushindi.
Asilimia ngapi unazo mpaka sasa?
100%. 100%.
Miquissone amesema lazima waoneshe Al Ahly kwa nini alimkalisha benchi. Una mategemeo gani na Luis Miquissone?
Kwanza mchezaji wetu kashuka ushindi, kashuka uzito. Sasa hivi tunatumaini atafanya vizuri.
Shukrani sana.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.